Watendaji wa sekta ya ujenzi katika Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano wametakiwa kufanya kazi kwa bidii na kuepuka vitendo vya rushwa ambavyo vinachafua taswira ya sekta hiyo nchini. Kauli hiyo imetolewa na naibu waziri wa wizara hiyo anayesimamia sekta ya ujenzi, Mhandisi Elias Kwandikwa, wakati akifunga kikao cha baraza la wafanyakazi wa wizara yake kilichofanyika mjini Iringa. Taarifa zaidi na Irene Mwakalinga kutoka Iringa.
Sekta ya ujenzi ndio inayoongozwa kwa kutengewa bajeti kubwa na serikali kutokana na umuhimu wake katika uendeshaji wa uchumi wa taifa. Naibu Waziri wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi anayesimamia sekta ya ujenzi, Mhandisi Elias Kwandikwa, anasema kuwa tatizo la rushwa ambalo lilikuwa likipaswa kichwa wizara hiyo hivi sasa limedhibitiwa kwa kiasi kikubwa, na kuwataka watumishi wa sekta hiyo kuiogopa rushwa kama ukoma.
Tuko vizuri na iko mipango mingi tu mizuri kwenye wizara ambayo inaondosha, ikiwepo usimamizi wa sheria zetu, kwa sababu ukiona sheria ya manunuzi pale nyuma ilikuwa inatoa mwanya, ina mwanya wa watu labda kuweza kujihusisha kwa njia moja au nyingine, lakini kwa leo hii kama sheria ya manunuzi ilivyowekwa inatuondoshea riski kubwa ya kwenda kuwa kwenye rushwa. Kwa maana nishukuru pia upande wa bunge kuja na sheria hii ambayo tuko nayo sasa ya manunuzi, imeondosha ule utaratibu mzuri, unaondosha matatizo ambayo yapo.
Mhandisi Kwandikwa amewataka watumishi hao kuanza kujishughulisha na ujasiriamali ili kujiongezea kipato na kujiandaa na maisha baada ya kustaafu.
Mtu akistaafu ndio anaanza mradi, na saa nyingine hata baada ya kuona amestaafu anaweza akatumia mafao. Sasa kwangu mimi naona kwamba kwa mtumishi huyu akiwa na elimu na kiu sasa ya kwenda kufanya ujasiriamali, kwanza kama mtumishi anayo garantii ya kupata mikopo.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa wizara hiyo Elius Mwakalinga amesema Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi ina mpango wa kufanya maboresho makubwa ya wakala wa ufundi na umeme TAMESA inayolalamikiwa kwa muda mrefu ili kuongeza ufanisi na kwenda na wakati, huku watendaji wazembe wakichukuliwa hatua.
Tukasema lakini kama wale walioko kule kwenye TEMESA hawaaminiki, kwa nini tuendelee kuwa nao? Yaani tuingie gharama kwa sababu ya kuwalinda watu ambao hatuamini, ni kuwafukuza tu. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba tujaribu mfumo. Mfumo tunaofikiria sasa kujaribu ambao tumekubaliana ni kwamba TEMESA watanunua kwanza vipuli kwa pamoja.
Katibu wa Baraza la Wafanyakazi wa sekta hiyo ya ujenzi Fanuel Muhoza amesema hoja za madai ya wafanyakazi zimepungua, hali inayoonyesha kuwa serikali imeendelea kuboresha mazingira ya kufanya kazi.